Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya kutokea kwa tukio la mauaji ya mtoto Johnson Thomas, mwanafunzi wa shule ya msingi Buhalahala, mwalimu mkuu wa shule hiyo Sylvester Mathias ameeleza tukio hilo la kupotea kwa mwanafunzi huyo, hali ambayo ilipelekea kukosa masomo kwa siku kadhaa shuleni hapo. Akizungumza na waandishi wa habari, mwalimu mkuu huyo amesema baada ya kupata taarifa hizo aliwaita wanafunzi na kuwauliza kama wamemuona mwenzao, ndipo waliposema hawajamuona, na taratibu za kumtafuta mwanafunzi huyo kwa kushirikiana na wazazi zilianza.
Naitwa Mwalimu Sylvester Mathias, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Buhalahala. Mwanafunzi Johnson Thomas Kibumo ni mwanafunzi aliyekuwa anasoma darasa la 7 kwenye shule yetu ya msingi ya Buhalahala. Mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 6 huu, babake alifika pale shuleni akatoa taarifa kwamba siku ya Jumapili Johnson aliondoka nyumbani kwao akawa ameelekea Buhalahala pale sentani kwa ajili ya kushona nguo zake za shule, lakini hakuweza kurudi nyumbani. Kutoka hapo hajaonekana nyumbani, na mzazi akawa amefika pale nyumbani na ni shule akatoa taarifa. Basi tukajaribu kuulizia na wanafunzi kwamba Johnson labda amemuona huko, lakini wanafunzi walidai kwamba hawajamuona. Basi tumekaa hivyo tunaulizia ulizia, tukatoa taarifa pia kwenye magurupu kwa yote atakayemuona. Lakini siku ya Jumamosi majira ya saa 9:30 nikapigiwa simu, nikaambiwa kwamba yule mwanafunzi ambaye alikuwa amepotea amepatikana maeneo ya Buhalahala akiwa amefariki dunia na mwili wake umetelekezwa kwenye nyasi. Kwa baada ya hapo ndo nikampigia mzazi simu akaniambia kwamba ni kweli. Baada hapo taratibu zingine za kwenda polisi kutoa taarifa walikwenda na mwili ukaja ukachukuliwa ukapelekwa kule polisi nani hospitalini. Kwa kwetu niseme kwamba ni tukio ambalo sio la kawaida, sababu ni mtoto mdogo ambaye alikuwa anajiandaa na elimu yake ya msingi kuhitimu darasa la 7, lakini kwa kweli kwa hiki kilichotokea ni mtoto ambaye alikuwa ni mdogo sana, anahitaji ndoto zake zitimie. Wazazi walikuwa wanamsomesha. Ni mtoto ambaye alikuwa na upendo wa hali ya juu kwa wanafunzi wenzake, hakuwa mtoto mkorofi. Kwa kweli nilipopata hilo tukio nilisikitika sana. Kwa niseme tu kwamba kwa niaba ya shule ya msingi Buhalahala tunasikitika sana kwa tukio hili. Mtoto amepotea nyumbani kwao, anakuja kupatikana mtoto amefariki. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli tunasikitika. Walidai kwamba kuna baadhi ya sehemu zilikuwa na majeraha kama sehemu ya mguu, ndio walivyodai kwamba alikuwa na majeraha kwenye mguu. Kitaaluma alikuwa ni mwanafunzi ambaye taaluma yake ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu juzi kati tu hapo amemaliza kufanya mtihani wa moko mkoa na mahudhurio yake ya shuleni yalikuwa ni mazuri sana. Lakini ndio hivyo imetokea. Basi hatuna la kusema zaidi ya hapo.
Mimi naitwa Jonathan Heri, mwenyekiti wa mtaa wa Buhalahala. Kwa kweli taarifa ya msiba wa kijana huyu imetusikitisha sana kwenye mtaa. Mtoto huyo alipotea kuanzia Jumapili, aliondoka nyumbani kwenda kushonewa nguo za shule huko madukani. Kufika kule hakurudi nyumbani kuanzia Jumapili mpaka siku ya Alhamisi, ndipo nikapigiwa simu na mwananchi mmoja sema kuna mwili hapa umepatikana kando kando ya mto.
Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Kiitikio.
Ndipo nilipofika pale kwa nikakuta mwili wa marehemu kijana mdogo ambaye alikuwa amelazwa kwenye kando kando ya nani, kando kando ya majani. Ndipo nikapiga simu polisi, polisi wakaja. Baada ya kufika polisi pale wakabeba mwili wa marehemu na akatambulika kwamba ni yule kijana ambaye alikuwa amepotea. Katika kuona yule mwili tulikuta sehemu moja ya mguu umekatwa kwa chini kwenye nani, kwenye nani hapa kwenye nani, kwenye sio na
Maana nimekuwepo tokea zamani. Uzikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako,
Kunyayo.
kwenye unyayo wake mmoja haupo.
Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako.
Macho kidogo alikuwa ametobolewa.
Kwa majina naitwa Edson Robert, mtendaji wa Buhalahala.
Kwa ujumla tukio lililotokea halikubaliki katika jamii. Tunalaani kwa sauti, tunapaza sauti kukemea vitendo vya namna hii. Japo tumeachia polisi wanachunguza, nafikiri watapata chanzo na watakao kuwa wamebainika watachukuliwa hatua. Matukio ya uhalifu kama ilivyo kwenye maeneo mengine yapo, lakini matukio ya namna hii ya ukatili hasa mauaji, nafikiri ni matukio machache sana yamewahi kutokea kwenye mtaa huu, na hili unaweza kusema kwa kipindi kirefu ni tukio la kwanza limetokea.